Yes, mtazamaji wa Jay Media TZ, kama kawa, hii hapa ni channel yako ya kijanja ambayo inakuletea mastori yote hapa mjini. Unachotakiwa kufanya tu ni kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele pale pembeni ili usipitwe na mastori yetu. E bana, leo tumefunga safari mpaka hapa maeneo ya Magomeni Popo Bawa. Tumekuja kupiga story na jamaa fulani anayetambulika kwa jina la Rider. Of course, jamaa anafanya vitu vingi sana. Anafunga mziki kwenye magari, tunasema car sound. Pia jamaa anabadilisha mionekano ya magari kutoka katika fashion ya zamani na kwenda katika fashion ya kisasa. Kama unavyoona hapa mbele yangu kuna ndinga ambayo yenyewe pia tayari imeletwa hapa kwa ajili ya kubadilishwa muonekano. So soon itabadilishwa muonekano kutoka katika muonekano huu na kwenda katika muonekano wa kisasa.
Rider King of Sound, ya mfalme wa kufunga, yani najiita mfalme wa kufunga mziki wa magari. Ya, kwa hiyo tunadili na kufunga mziki wa magari na kupimpo gari kwa ujumla. Lakini Rider Car Painting and Upgrade tunadili na kupaka rangi za magari na kuupgrade magari. Yeah.
Tumeona magari kibao hapa yapo ya kishua, ya kijanja yamejaa katika eneo hili hapa. Lakini nataka uniambie, ukiachana na magari ninayoona hapa, ni magari gani ambayo tayari umeshafanyia kazi kwa watu tofauti, ukihusisha wanasiasa au celebrity wengine kama wasanii wa muziki na kadhalika?
Ya, magari mengi tu ambayo nishafanya kazi na baadhi ya watu wa serikalini pia na wasanii mbalimbali, magari mengi tu. Yeah.
Ukizungumza wasanii, unaweza kuniambia ni wasanii gani ambao umeshawahi kufanya nao kazi katika kurekebisha magari yao au katika kubadilisha mionekano ya magari yao?
Ya, wengi, kuna Mbosso, kuna Diamond Platnumz, ya, kuna Lava Lava, Harmonize, yani magari mengi tu ambayo nimefanya kazi na wasanii.
Okay, nikitazama hapa katika magari ninayoyaona hapa, niona kwamba kuna baadhi ya magari yanabadilishwa muonekano kabisa kutoka katika muonekano wa zamani, I mean kutoka katika old model kwenda new model. Yaani inabadilishwa kabisa muonekano. Kwa hao wasanii ambao wewe umefanya nao kazi, magari yao yaliletwa ili wabadilishe muonekano au walileta kuja kufanya nini?
Walileta kwa ajili ya kufanyia repair. Ya, mfano ku rangi imechoka, kupiga rangi au rangi imepigwa vibaya, yapigwa rangi upya au amepata accident kidogo, analeta tuna repair.
Okay, fresh, nimekusoma. Apart from story hizi, tutoke nje na hapo kidogo. Kuna kipindi fulani tuliona story na nini na ukaribu na Queen Darleen ambaye inasemekana ulikuwa na mahusiano naye. Unaweza kutuambia ulikuwa na mahusiano naye ya aina gani?
Nilikuwa na mahusiano ya rafiki, yani kama hivyo, kama kakake Diamond hivyo yani, na wasanii wengine mbalimbali hivyo.
Naamini kutokana na kuwa na Queen Darleen, nafikiri mahusiano ambayo ulikuwa nayo ndio alikufanya Diamond amekuona na kufanya na wewe kazi, au kuna kitu kingine nje na hapo?
No, hapana. Hapana, mimi kazi zangu zilikuwa zinaonekana tu kwamba ziko vizuri na mpaka akavutiwa na kazi zetu akaja kufanya kazi na sisi.
Katika kazi kuna changamoto nyingi katika kazi, sawa? Wewe ni changamoto gani ambayo umeshawahi kukutana nayo kutoka kwa mteja wako ambaye umemfanyia kazi yako? Umefanya kazi vizuri na una uhakika umefanya vizuri, lakini mteja wako akakuletea changamoto ambayo wewe hujaitegemea.
Changamoto kama hiyo sijawahi kukutana nayo kwa sababu mara nyingi kazi ambazo tunafanya sisi zinakuwa ni nzuri. Kwa mtu kurudisha tena, labda kurudisha kazi bana, hapo umenitengenezea vibaya, sijapata changamoto kama hizo.
Ukizungumzia kwenye kazi hizi, naamini si tu kwamba hapa hizi kazi zinafanyika, ziko na sehemu zingine, si ndio? Wanafanya hizi kazi. Kama wewe Rider, umejipanga vipi ili kuhakikisha kwamba competitor wako hawakuzidi katika kazi zako na kumaintain nafasi yako hii ya kufanya vizuri katika kazi zako?
Ya, mimi nimejipanga tangu zamani naanza kufungua hii kampuni. Ndio maana imechukua umaarufu kwa muda mchache kwa sababu ya jinsi nilivyojipanga. Kwa hiyo nategemea labda kama kuna mtu atajipanga zaidi yangu ndio anaweza akanipa challenge kidogo. Mimi ni mtu ambaye before tulikuwa napenda magari, yani ni mtu wa magari. Nimeshafanya fujo zote za magari. Kwa hiyo baada ya kufungua hii ka sound nikaendelea kufunga muziki wa magari, lakini pia nikahitaji kujiendeleza. Kwa hiyo nilienda kusomea jinsi ya ku painting magari, jinsi gari linavyotakiwa kuwa Nairobi. Nimesoma kule miezi 8. Mimi niko na watu ambao nawapa ujanja pia, nipo nao hata hapa nawapa ujuzi, kwa sababu ukiangalia mafundi ambao wanahakikisha wanafanya gari zinatoka vizuri hivi, gari inaonekana kama mpya, pia nilitoka nao Nairobi. Kwa Kwa hiyo nimewapa fursa Watanzania wengine wamekuja kujifunza hapa, waone ni jinsi gani wanaweza wakapiga rangi na yenyewe ionekane gari kama mpya. Yeah.
Okay, fresh sana. Mimi nataka umwambie mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, just in case anataka kupata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, je, anaweza kukupata katika namna gani?
Kwenye mitandao ya kijamii si ukiingia Instagram, ukiandika Rider King of Sound utanipata pia. Ukiandika Rider Car Painting and Upgrade utanipata pia.